Wacha huyu mwanamke atolewe macho bila kutoa yule mtoto.
Macho moja ndiye akae na adabu.
Wacha atolewe macho.
Macho
Moja itoke. Anatoa mtoto.
Tungemnyonga.
Kotini.
Tungemuua macho.
Okorere
Angetuacha tumtoe moja moja ndiye
Pia huyo hapa ndani. Unatuma mtoto wa miaka 3 mtoni alete maji gani? Eh? Huyu anaharibu jina ya Kisii.
Ecell onyare kobera ecell amatuko aywo ane mpaka obochunguzi abasikari bakonyara gokora bwaerire. Esababu ekogera ogotangwa okobera ecell ase eng'encho aye nomoshukiwa omonene ase ekina eke, igo mbakonyara gokobwatoka mpaka obochunguzi bwaerire, erinde banyare komanya inki kiaberete omwana Sagini. Gwancheranire nabo?
What is the response?
Yes.
Does she have anything to say? What is the response to the
Pacifica tenena ase aywo nakoeresire inki obwate ogoteba?
Gwatebire.
You have said well.
Bono ekero nachiete etaoni natigete magoso ane areka.
When I went to
Bono bagoteba ase eng'encho nachiete ase abaina bane, ninche namoitete.
When I left home, When I left home, all was well, but after I left home, it was alleged.
I just want to respond to the prosecution's application for detention to enable assist the police investigations.
Pacifica, inki obwate ogoteba ase amang'ana eprosecutor ateba ng'a onyare gokonya ase obochunguzi ase amang'ana aberete omwana Sagini? Inki obwate goteba koreng'ana nayo tari ng'a ne story ogototebia buna eki kiabete?
Tiga bakore uchunguzi.
Let them do the investigation.
She is the key suspect, and that these were the last people who were seen with the victim. So he was arrested by the DCI officers from Kasarani, who were working in conjunction with their counterparts from Marani. And he was escorted to Kisii Police Station yesterday. So they said 4 days, Your Honor, will enable the detectives to finalize their investigations, because they already have a file. So the 4 days will coincide with the day that the other respondent will be brought before court. So they are going to interrogate her and also the other supposed accomplice. So
I have also considered the oral submissions by Mr. Kaino, who appears together with Mr. Muriuki for the state. I do direct as follows: the respondent to be held at Rioma Police Station for a period of 4 days, the OCS Rioma Police Station to ensure her safety and security. We mentioned this matter on the 23rd of December this year for further directions considering the outcome of investigations at the time.
Na mpenzi mtazamaji, sisi tunakuambia hapa Nyamira Hot huwa tunakuletea vitu exclusive exclusive. Unajua pale mtu akipelekwa kizimbani mahakamani upati nafasi ya kumpata ili uweze kumhoji, lakini kwa njia za siri tuliweza kumhoji yuyu mama wakati amekamatwa akiletwa pale kizimbani, akatueleza kwamba yeye mwenyewe hakuhusikana na mambo yale ambayo aliweza kutendeka, na hii ni kitu exclusive ambayo imetendeka na ipo hapa tu ndani ya Nyamira Hot. Na iwapo bado hujazidi kusubscribe katika channel hii yetu, zidi kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Wajua watu wengi wamekuwa wakizungumza mengi, lakini kulingana na mahakama kuu ya Kisii High Court inasema ya kwamba huyu ndiye ambaye ni main suspect katika kesi hii ya mtoto Sagini ambaye aliweza kunyofolewa macho tarehe 13 na kupatikana tarehe 14, na mshukiwa huyu aliweza kutoroka kutoka maeneo yale ya Ikuruma pale Marani siku ya tarehe 14 masubuhi kabisa.
Kabisa kwa uwezo wa kusaidiwa na kijana wake, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba yeye hakuweza kutoroka, aliondoka pale Ikuruma mambo yakiwa sawa na hajui nini ameweza kuwekelewa. Lakini pia ukiangalia pale mahakamani amekuwa akilia tu mfululizo tangia kesi kuanza mpaka inaisha, amekuwa tu akilia mpaka jaji anamuuliza nini kikubwa, nini ambacho kimeweza kutendeka, pasi na kuweza kuelewa nini ni hasa kinaendelea. Lakini sisi hapa ndani ya Nyamira Hot tutakuwa tunakuletea uhondo vile tu unavyotokea kila wakati pasi na kupoteza muda. Zidi kututegea na kutusikiliza hapa ndani ya Nyamira Hot, ndio channel namba 1, channel kubwa tena sana. Uweze kusikiza hii video.